Yaani sasa hivi waga nahuzunika sana kuona watu yani wanahangaika kutafuta miujiza. Muujiza ndugu yangu utaupata wapi? Utaupata kwa nani? Na utaupata wapi? Mtu asikudanganye ndugu yangu. Muujiza, yaani wewe mtafute tu Mungu ndugu yangu. Yaani wewe jitakase, haya mengine yatakukutwaga mbele, yaani yatakukuta mbele. Lakini ukienda kanisani kwa sababu ya kutafuta muujiza, ushaferi kila kitu. Nenda kanisani kamtafute Mungu. Hayo mengine si kupona magonjwa, sijui nini, hayo ni baada ya kuwa umeamini. Sasa mtu unatoka wapi wapi, unaenda sijui Tanganyika pe kazi, sijui unaenda kwenye makanisa gani, umeenda kanisa hili, kesho umeenda yetu, unatafuta uponyaji. Uponyaji upi kwa nani? Kwa hiyo ina maana wewe unayemwamini na wale wanaomwamini ni tofauti. Ndio maana unatoka kwenye kanisa lako unaenda kwenye kanisa lingine kwa ajili ya kutafuta uponyaji. Mungu hayuko hivyo. Mungu ukiwa na imani, kila kitu kinaisha, kila kitu kinaenda sawa. Lakini kama hauna imani, hata Yesu leo angerudi hapa, kama huna imani huwezi kuwa na chochote na wala huwezi kufanikiwa katika kwa sababu huna imani. Utafanikiwa tu katika njia nyingine, lakini sio njia za kimungu. Yaani watu hatufanikiwi kwa sababu ya tamaa. Yaani mtu anaenda kanisani kwa sababu ya kufanikiwa. Nani anakuambia ukienda kusali ndo unapata mali au ukienda kanisani ndo utafanikiwa? Yaani kama huna imani alafu ufanyi kazi vile vile, kufanya kazi sio tiketi ya kuwa tajiri. Unaweza ukafanya kazi na usiwe tajiri vile vile. Yote tu ni majaliwa ya Mungu. Ila cha kwanza wewe muamini kwanza Mungu, alafu one mambo mengine atakavyokuwa. Yaani muamini kwanza Mungu, na sio kumwamini tu, yani atoke ndani ya moyo wake, moyo yani kutoka ndani kwamba Mungu yupo na kila kitu kipo hivyo. Lakini ukianza wewe umeenda kanisani kutafuta muujiza, muujiza hutauona kwa sababu tayari ushajenga mazingira ya tamaa. Maana ni mazingira ya tamaa. Mtu enda kanisani si ukapone, si ukafanyaje, lakini imani huna. Sasa utaponaje? Yesu alimwambia mtu, bwana, nenda, nenda zako, imani yako imefanyaje? Imekuponya. Kwa sababu alienda na imani. Lakini unaenda humwamini Mungu, ila unataka ukapone. Unapona nini? Malaria yako nenda hospitali kubwa, hospitali si ya rufani, utapona malaria, utapona kila kitu. Lakini kwa Mungu, Mungu anataka tu imani. Muamini kwamba yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Tubu dhambi zako na acha mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu. Basi.